Sasa tuna mpango wa kuangalia namna ya kuwa na askari wa kutosha ili kipindi kile ambacho ni cha migogoro kati ya binadamu na wanyama wakali, basi hawa askari waweze kuelekea katika maeneo hayo na kudhibiti hawa wanyama wakali. Ni kweli wiki iliyopita tu tulikuwa tuna changamoto ya tembo ambao walivamia katika maeneo ya mashamba ya katani na mashamba ya mipunga, lakini tulipeleka askari. Changamoto iliyopo ni kwamba wale askari walikuwa ni wachache, lakini ni muahidi Mheshimiwa Mzava, wananchi wa Korogwe, zoezi linalofuata sasa hivi ni kwamba tumeamua kutafuta askari wa ziada ambao tutakuwa tunawaajiri kwa muda ili kuongeza nguvu katika maeneo ambayo yana changamoto ya wanyama wakali, ili hawa wananchi katika kipindi cha mwezi wa 4 mpaka wa 7 basi waweze kuvuna mazao yao bila tatizo. Na hili ninaliweka ni commitment ya serikali, tunaenda kulitekeleza mara moja. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwenyekiti, ni kweli kwamba katika kijiji cha Magugu tulikuwa na changamoto ya simba ambayo sisi tuliiona ni changamoto ngeni sana, kwa sababu tumezoea ni tembo, mamba na viboko, lakini tulipeleka askari. Lakini changamoto tunayoipata Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba hawa wenyeji baada ya kuonyesha kwamba mipaka ya hifadhi inakuwa maeneo fulani, basi wenyeji wanasogea karibu sana, wanaweka mazizi kwenye kando kando ya hifadhi. Sasa simba anapotoka, cha kwanza anaona kitoweo kiko karibu. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi wanaoishi maeneo hayo kwamba tunapoweka kando kando ya hifadhi bikoni hii unaweka zizi la ng'ombe hapa. Na ili Mheshimiwa Mwenyekiti nikwambie, imekuwa ni changamoto kubwa kwa sababu hawa hawa wanatega, ikifika maeneo kadhaa basi anaingiza hata ng'ombe hifadhini, wanapata chakula. Sasa niwaombe wafugaji kwamba kuweka zizi kando kando ya hifadhi ni kuleta hatarishi ya wanyama wakali.